Kwa simu toka London mara moja tutizame gazeti ya maarufu sana la Uingereza ambalo linaitwa Daily Mail la Desemba 1 Jumaa mwaka 2017. Gazeti hili huwa halipendwi sana na wageni na watu wa mkono wa kushoto, wanasema ni gazeti baya linalozungumzia sijui nini, lakini mara nyingi linakuwa na gazeti ambalo linaelezea maisha hapa yakoje. Na tukichimba hii kwa mfano leo Ijumaa, nimetizama habari ambayo imezungumzwa sana kuhusu na watoto, yani watoto wadogo, yani imerudiwa rudiwa sana. Imenifanya mpaka nikaona nifanye nizungumzie. Maana kuna mtoto kwa mfano wa miaka 7 aliachwa nje na mama yake katika baridi mpaka akafa, akutwa amefariki. Hawazungumzii kwa undani sana, lakini wanasema kwamba alikutwa nje ameachwa na mama yake, na mama yake ameshtakiwa. Mama yake yuko sasa hivi na miaka 35, sio mtoto mdogo. Mama yake yuko jela, ameshtakiwa, ametiwa nguvuni mama yake. Mtoto wa pili, yani habari hii ya kuwa watoto, yani wazazi na watoto, huyu aliachwa paka akanani amezama katika maji, huyu mama yake hapo na huyu baba yake, na mtoto wa miaka 5 mvulana pia alikutwa amekufa pia, amefariki. Wamemwacha mwenyewe kwa miaka saa 2. Kisheria hapo haruhusiwi kuacha mtoto peke yake. Sasa mtoto chini ya miaka 12 haruhusiwi kuachwa peke yake. Tukija habari nyingine ya mtoto, bado ya watoto, habari nyingi za watoto jamani, gazeti mpaka limenifanya nikajisikia vibaya, maana habari za watoto zimekuwa nyingi sana. Hii inazungumzia kuhusu watoto wasichana wenye miaka 14 mpaka 17. Sema wasichana siku hizi wanakuwa na matatizo ya akili, wanakuwa na magonjwa, sio huyu kuvua nguo, sio kuwa wanakuwa na matatizo ya akili wasichana wengi sana. Na hizi takwimu zimezidi kukua mwaka jana na mwaka huu wa 2017. Hii ni tatizo, ni kutokana na nyumba zinavunjika, watoto wanakuwa wanalelewa peke yao, baba na mama, baba peke yake, mama peke yake, mara nyingi na mama peke yake, na watoto hawakui tena katika familia siku hizi, na mambo ya kuwa na misingi ya namna hiyo ya mafamilia yamekwisha. Mtoto mwingine kurasa 27 nafikiri ilikuwa nazungumzia huyu mtoto anaitwa Poppy, na babake alikuwa analia mahakamani baada ya mtoto kuwa, mtoto alikuwa na mwaka mmoja tu na mwezi mmoja, na aliulizwa maswali, huyu baba aliulizwa maswali 250, ni yote akakataa kujibu. Akajibu tu mmoja kusema kwamba mtoto alikuwa ni mtoto eti tabia yake sio nzuri, ni kwamba mtoto alikuwa mkatili na nini, nasema ni bully. Bully ni mtu ambaye ni muonevu, anamuita mtoto muonevu. Huyu mtoto mdogo eti unamwona bado ananyonya kile kinini chake. Baba tena aliye mahakamani anasema mtoto alikuwa bully. Bully maana yake ni mtu anayeonea, mtoto muonevu anasema eti. Na baba alikutwa na katika uchunguzi wa polisi ulimkuta kwamba ana alama kwamba amemshika mtoto katika sehemu zake za siri. Anasema kabisa kwamba alikutwa, akasingizia kwamba alikuwa anamsafisha na nini, lakini mtoto amekutwa yeye mikononi wake katika sehemu zake alikuwa ana kwamba alimnajisi mtoto wake mwenyewe, yani mtoto wake mwenyewe, binti yake mwenyewe. Na ni mambo ya watoto kuendelea, tunaendelea katika misingi mingine, nazungumzia mambo ya simu yanavyoharibu watoto. Nasema kwamba siku hizi watoto wanaharibika, ubongo wao unakuwa hauendelei sasa, shauri unakutwa wanatizama sana vioo. Unajua kioo, unapotazama simu au laptop au kompyuta, unakuwa unaangalia kioo, huangalii kitu. Kwa akili za watoto hazifunguki. Kama sisi zamani tulikuwa tunacheza cheza, unakwenda unapanda miti, unawinda, wengine wasichana wanacheza tikri nje kule na nini. Siku hizi hamna mambo hayo, wanakuwa wanaangalia tu katika vyuma, wanaangalia katika TV, wanaangalia picha, kwa hiyo hawakui sawa akili zao. Unasema wanakaa muda mrefu sana katika simu, kwa hiyo hawana mahusiano mazuri. Umeona njiani, unapita njiani, watoto hawapishi njia, watoto siku hizi hawasikilizi, watoto siku hizi wanakuwa wazito sana wanavyotembea, wanakuwa wazito kwa mwingiliano. Ndio maana rahisi watoto wanapigana visu zaidi kuliko hata zamani. Sisi kwa tunapigana unaumia tu, na unasema unachubuka au sana sana unaweza ukavimba mdomo, lakini huwezi ukamua mwenzio. Sisi watoto wanaua watoto wenzao siku hizi kutokana na mahusiano yale kibinadamu yanapungua, shauri ya simu. Tukizungumzia zaidi mambo ya simu, kuna huyu mwanasafu anaitwa Lito John. Mwanasafu huyu amezungumzia kuhusu namna simu au hivi vitu vya mtandao jamii vinavyokuwa na unakuwa unashabikia kama inavyokuwa mtu unakuwa unashabikia, unakuwa ni maradhi kama unavyokuwa katika kuvuta sigara na pombe.
Ametumia neno hilo addictive, yani mtu ambaye unakuwa kile kitu unakipenda kama dawa za kulevya. Analinganisha Twitter na Instagram, Facebook na vitu kama ile Snapchat ambayo watoto wanatumia sana, vijana, ni kama hivyo ulevi huyo bwana Safu amesema. Na ni kweli amesema mpaka Trump mwenyewe anatumia Twitter, yani kila mtu siku hizi, yani bila usipofungua simu kuangalia vitu huwa ni sawasawa, ni kama maradhi yani. Na simu hizo zinaharibu yani. Tukiondoka katika simu tukija katika mambo mazuri zaidi, tunaangalia swala la uchumba wa huyu dada huyu ambaye nusu ni mweusi wa Kijamaika na mama yake hapa. Hapa anasema alikuwa alivyoolewa wakati ule kabla hajaolewa, aliolewa siku chache kabla saa chache kabla hajaolewa na mume wake kwanza. Ashaolewa zamani na jamaa afu wakaachana, ndoa haikudumu. Sasa unazungumzia sana kuhusu msichana, kuna picha amepiga na mama yake hapa. Na huyo mume wake nafikiri alikuwa Mjamaika, walioa na Jamaika, akasema anatoka wapi, anasema tu jina lake huyu bwana alikuwa anaitwa Miss nani, anaitwa Mr. Engelson. Na wanasema huwa hapendi kuzungumzia sana kuhusu hiyo ndoa ya iliyopita, wala hapendi kuzungumzia sana mambo ya ndani. Na miaka 36 huyu mama, ni mchumba wake mtoto wa mjukuu wa Malkia. Na kuna picha nyingi wanamzungumzia sasa eti anafanana na shemeji ya mchumba yake. Huyu ni dada yake mke wa William ambaye ni kaka yake nani Harry. Wanasema ule nani huyu hapa, unaona hapa wanatazama mchezo wa nani wa Marekani, wanatazama kwa Canada, wanatazama hapa sio Marekani, Wimbledon, wanatazama mchezo wa tennis. Wanamlinganisha na huyu bwana hapa ni Pipa ambaye ni shemeji yake huyu bwana huyu Harry. Anasema eti anafanana naye, na kwamba hata unajua wanahabari wanapenda sana kutengua mambo. Sasa tukienda katika mambo ya mahusiano, baada ya tunaweza kuangalia kuna huyu, hii habari imenifurahisha pia. Habari nyingine hapa ya huyu mwanamke ambaye alikuwa anasema alikuwa na saratani kwa miaka 50 na kwamba akasema atafariki kwa saratani, lakini akaamua mimi bwana nitazunguka dunia nzima nipate mume mwingine. Basi akaupinga ugonjwa, amekuwa sawa sawa sasa hivi. Hiyo ni moja. Tukienda katika swala la wana Kiingereza, mambo ya ndoa na mambo ya maradhi na nini, tunaenda kwenda katika habari ya huyu. Nimependa sana hii habari ya mwandishi maarufu anaitwa Barbara nani anaitwa Barbara Taylor Bradford. Huyu ni mwandishi wa vitabu. Amesema bwana, amepingwa sana na wanawake wanaotetea haki za wanawake, kwamba amesema kwamba ni vizuri kwamba mke akiwa anaokota soksi za mumeo kama ametoka kazini anazitupa tupa, basi anachukua anaweka sawa sawa. Lakini wao wanapinga, anasema bwana, unakuwa kama mtumwa wa mume wako. Sasa yeye anasema ukitaka ndoa nzuri mnakuwa mnasaidiana. Na yuko na mume wake huyo hapo, anasema yeye mwenyewe huyu mama ana miaka 84 na mume wake ameishi naye, ana ndoa ya miaka mingi imedumu kutokana na ushirikiano wa ndoa. Sasa utaona kama wanavyopinga, wanapinga yani watu wanaona kama eti akiwa vile amezungumzia mapenzi eti ni kitu kibaya. Wale watu wa mafeminist wanaitwa wale. Sasa huyu mwanasafu anasema jamani, zingatieni alichosema. Kuna ubaya gani mke akikota soksi za mume wake zimetupwa chafu? Lakini anasema siri ya ndoa kudumu ni kushirikiana pamoja. Sasa ndio hapo. Tuende kwenye mambo mengine. Kuna hii bendi ya Beatles ambayo ni bendi maarufu siku zote duniani, ilikuwa ni miaka 60. Nafikiri watu wengine mlikuwa hamjazaliwa, sisi tulikuwa watoto wakati ilikuwa inapendwa sana Afrika Mashariki. Na hii bendi kuna dada mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi katika ofisi ya meneja wa bendi anaitwa Epstein, ambaye alijiua, alikuwa amefariki. Na dada anasema wale jamaa walikuwa si wazuri, walikuwa chafu, wale vijana walikuwa tupa tupa vitu ovyo, yale makaratasi ya nyimbo walikuwa wanaziandika wanatupa tupa kitu, hawajali uchafu. Lakini sasa hapa anamtania, anasema zile karatasi ulizokuwa unaandikia zile nyimbo sasa hivi ukiziuza utapata hela nyingi. Najua nyimbo maarufu za Beatles kama Help au Imagine, Yesterday, yale kama karatasi walikuwa wanaandikia yale ungechukua yale ungeokota badala ya kusema ni uchafu, sasa hivi unaweza kupata mamilioni. Wanazungumzia kuhusu Beatles hapo. Beatles ilikuwa bendi maarufu. Tuje zaidi katika star, tuingilie katika mambo ya starehe. Kuna Ali, mchezaji huyu mwenye asili ya Nigeria na Kiingereza, wanataka kumuuza Tottenham.
Lakini wanacholalamika meneja yake ni Pochettino analalamika kwamba siku hizi wachezaji, Pochettino analalamika kwamba siku hizi wachezaji hawaamuliwi kuuzwa na kocha, kunakuwa na mawakala wale ndio wanaamua. Sauti ya kocha haisikiki tena, si ni sauti ya wakala wake. Kwa hiyo wanaangalia pesa siku hizi. Kwa hiyo utata, hali ya utata ya hali mwenyewe ya mchezaji. Basi ni baadhi ya habari. Nimesema tuniguse juu juu kuonyesha kwamba gazeti moja linaweza kuwa na mambo mengi, naweza ukajua. Baridi nimekuja Uingereza sasa hivi, inaonyesha baridi imeanza, barafu imeanguka. Tuko Desemba, Christmas inakaribia. Kwa hiyo mambo ni magumu, hasa itakuwa baridi sana. Msimu wa baridi. Unajua nyumbani Afrika Mashariki ni joto sasa hivi. Na watu wanaopata tabu zaidi walale sasa ni wazee na watoto wadogo, hasa wazee wale sehemu za kulala inakuwa ni ghali. Basi hivyo ndogo ndogo toka London, asanteni kwa simu toka London.